Huruma za Mungu zinazowatoa watu katika nyumba ya utumwa.
Olng'ur lenkai era oltung'ani tiatua enkaji esinkasho.
Na jana nilikuonyesha kuna nguzo tano za nyumba ya utumwa.
Naa ore ng'ole ng'opeta imiet naaji esinkasho.
Na tuliangalia jana nguzo ya kwanza itakayokusababisha uingie katika nyumba ya utumwa ni dhambi.
Naa ore ng'ole ina ng'ope edukuya nikisababisha totonata naaji esinkasho ajo eng'oki.
Kwa kuwa kila atendaye dhambi ni mtumwa,
Amu ore pookin oos eng'oki naa osinka.
na Yesu Kristo alidhihirishwa au alikuja ili awatoe watu katika nyumba ya utumwa.
Nibalieki Yesu Kristo nelotu peyie itupuku iltung'anak tiatua ina aji esinkasho.
Na tuliangalia jana
Niking'uraa ng'ole
namna Yesu anaweza kutoa kwenye utumwa wa dhambi.
eniko Yesu peyie kintupuku tiatua ina sinkasho eng'oki.
Hili ni eneo la kwanza la muhimu sana tulilitazama jana.
Ena ng'ole eneo edukuya niking'uraitie.
Hata taifa la Israeli wakati ambao wanaendelea kumcha Mungu wao,
Ore olosho le Israel egira aisilig Enkai enye,
kila walipokuwa wanamtenda Mungu dhambi,
ore egira aitarruoki Enkai,
hata kama walikuwa katika nchi yao ambayo Mungu aliwapa,
ata egira aimaa atua etii atua enkop naishoo Olaitoriani.
lakini wafalme wengine walikuja kuwachukua na kwenda kuwatumikisha utumwani.
Kake eetuo ilaiguanak neponu aaya nepuo aisinkanishore tiatua olosho lenye.
Kwa hiyo huwezi kutenganisha dhambi na utumwa.
Mara miindim atirisha eng'oki osinkasho.
Yeyote aliyeishi maisha ya dhambi
Ore pookin otona tiatua enkishon eng'oki,
au anayekaa katika mazingira ya dhambi,
au pookin oton tiatua mazingira eng'oki,
maana yake anaishi katika utumwa.
ake eton tiatua esinkasho.
Mungu anatafuta watu walio tayari kujitakasa,
Ing'arare Enkai lelo tung'anak otii tayari piitising'ote.
watu walio tayari kujitenga na mambo mabaya ya dunia hii.
Iltung'anak otii tayari piijitenga ntokitin torrok tenakop.
Na ndio maana ukishaokoka lazima uamue kuishi maisha ya kujitenga.
Naa eniamua ajo lazima piamua airuk aton tiatua maisha sidai ya kujitenga.
Mungu anatafuta watu walio tayari kujitenga.
Ing'arare Enkai lelo tung'anak otii tayari peyie itenga ate.
Wametenga masikio yao yasikilize umbea,
Iltung'anak lemetega enkishopo peyie ening ormarenge,
wametenga vinywa vyao visiseme ubaya,
nigutie enkutuk enche peyie minining intokitin ilomon torrok.
wametenga viungo vyao visitumike kwa ubaya.
Nitenga enkiungoni enche mees intokitin torrok.
Kila unapookoka maana yake umeamua kujitenga.
Ore pookin kata nijo aiamua aiguraa alam iltung'anak.
Hakuna namna utasema wewe uko huru wakati unaishi maisha ya dhambi.
Metii enkata nijo alakuno wakati itii atua eng'oki.
Na nimesikia sana Roho Mtakatifu ananiambia,
Naning osinyati ajokito,
hasa wote ambao tuko hapa
hasa iltung'anak pookin likitii ene.
na hata wewe unayefikiri umekuja kuhubiri huku,
Ata iyie ojo aewuo sinanu alikio tenaalo.
Bwana ananiambia nitoe ujumbe huu sasa hapa.
Ajokito Enkai paitau ele kilikuai tenewueji.
Kila mmoja akaishi maisha ya kujitenga.
Ore pookin nelo aishi maisha napaaha.
Kila mmoja akaishi maisha ya kujitenga.
Nelo pookin aishi maisha naijitenga weng'oki.
Bwana ananiambia niseme na wote walioko hapa.
Najo ore ene peyie pang'amaa pookin ng'ae otii ene.
Naongea na wote walioko hapa.
Pookin ng'ae otii ene.
Wakati mwingine uimbaji wako unakuwa ni kelele mbele za Mungu
Etii enkata naa ore eranyare niata naa orkelele ake duo tedukuya Enkai.
kama hujajitenga.
Enitu ijitenga kewon oong'ok.
Utumishi wako unakuwa ni vurugu tu
Ore enkisiayiare ino neeku ake duo olarrabal.
kama hujajitenga.
Enitu irishe kewon eng'oki.
Mungu anataka ujitenge.
Akeyieu Enkai nirishe kewon ntorrok.
You have to consecrate yourself. Lazima ujitenge.
Lazima peyie pirishe kewon intorrok.
Lazima ukubali kujitenga.
Lazima piiruk arishe kewon intorrok.
Bwana amenisemesha niseme ujumbe huu hapa,
Atirika Olaitoriani palimu ele kilikuai tene.
hata kwa ambao wamekuja kwa ajili ya kuinjilisha.
Ata iyie oewuo alimu orkilikuai tene.
Huu ni ujumbe wa Mungu kwako.
Orkilikuai lenkai ele teyie.
Bwana anataka ukajitenge.
Eyieu Enkai nilo arishe kewon ombaa torrok.
Bwana anataka ukajitenge.
Eyieu Enkai nilo arishe kewon ombaa torrok.
Bwana anataka ukajitenge.
Eyieu Enkai nilo arishe kewon ombaa torrok.
Huu ni ujumbe kwa ajili ya mchungaji mmoja,
Orkilikuai lenkai olairrani obo.
askofu na yeyote ulioko hapa.
Orkipaare lo pooki tung'ani otii ene.
Bwana amenisemesha, ananiambia waambie watu hao wakajitenge.
Airorie Olaitoriani ajoki tiaki kulo tung'anak metirishata neng'oki.
Biblia inasema tokeni kati yao
Nejo Biblia mpung'utu tiatua ninche
mkajitenge nao.
peyie ipuopuo alamare ninche.
Narudia, Biblia inasema tokeni kati yao
Ejo Biblia ntupuku tiatua ninche
mkajitenge nao.
peyie ipuopuo apaashare aijitenga ninche.
Wale wasemao uongo, wale waendao katika anasa za dunia hii,
Ore lelo oolimu elejare, ore lelo oopuo tiatua mbaa torrok enakop,
wale waishio maisha ya anasa na uchafu.
lelo oishi tiatua maisha osiligi lenkop
Haina sababu ya kuwa umeokoka
meeta sababu ajo itajeuo.
lakini haujajitenga.
Kake itu irish kewon oong'ok.
Haujaishi maisha ya kujitenga.
Itu iishi maisha kujitenga.
Unaishi sawasawa na wale watu ambao walikuwa duniani.
Iton ake iltung'anak otii Misri.
Bwana ananisemesha nitume ujumbe huu kwako.
Ajoki Olaitoriani, palimu ele kilikuai teiyie.
Bwana anataka ujitenge.
Eyieu Enkai nijitenga.
Bwana anataka ujitenge.
Eyieu Enkai nijitenga.
Na akaniambia yeyote ambaye hatajitenga nitamtapika.
Najo ore pookin limijitenga nalotu nagorrom
Nitamtapika atoke katika kinywa changu, asema Bwana wa majeshi.
metupuku tiatua enkutuk. Ejo Enkai olorani le Israel.
Wote ambao wanaishi maisha ya michanganyo, wote wanaoishi maisha ya kawaida, wakati nimetaka wajitenge, vinywa vyao bado vinasema ubaya,
Ore lelo pookin oogira aishi maisha mchanganyo, lelo oogira aishi maisha kawaida, okati etayieu nipaashari, elimu ake nkutuk enye entorroni.
njia zao bado hazijampendeza Bwana.
Ore nkoitoi enye menarikino ake Olaitoriani.
Bwana amenituma nikwambie ujitenge na utoke katikati yao.
Airiwaa Olaitoriani paajoki, taenjere Enkai nimpung'u tiatua ninche.
Tukasema nguzo ya kwanza ya nyumba ya utumwa
Nikijo ore ina ng'op edukuya najo esingashu,
tulisema ni maisha ya dhambi.
nikijo enkishon eng'oki.
Nguzo ya pili tulisema jana ya nyumba ya utumwa ni kitu kinachoitwa roho ya magonjwa.
Ore eng'opi eare nikitejo ng'ole enkaji esingashu, nikijo oltau loomoyiaritin.
Yeyote anayeishi katika magonjwa anaishi katika nyumba ya utumwa.
Ore pookin otii tiatua moyiaritin eton tiatua enkaji esingashu.
Kwa kuwa Yesu Kristo alipokufa msalabani alichukua dhambi zetu, akachukua na magonjwa yetu.
Amu ore Yesu Kristo peeta osalaba, ewa ng'ok ang' neya moyiaritin ang'.
Kwa kupigwa kwake tulisamehewa dhambi, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ore taarata enye ing'urieki iyiook ng'ok ang'. Ore taarata enye kinchuuto iyiook.
Kila aliye katika magonjwa anatakiwa ajue amefungwa na roho ya utumwa.
Ore pookin otii atua moyiaritin eyieu neyiolou ajo eteena oltau le singashu.
Lakini ukimwamini Yesu Kristo anakutoa katika nyumba ya utumwa.
Kake niyieu Yesu Kristo nikintau taata enkaji esingashu, nishiunyeki osesen lino,
Mwili wako unaponywa. Hautatumikia waganga tena, hautaamini uchawi tena, kwa kuwa Yesu anataka akutumie wewe.
mintoki aisiai iloibonok, mintoki airuk esaran, amu Yesu nikiasishore iyie.
Nyumba ya utumwa yenye nguzo ya magonjwa.
Ore enkaji esingashu, enkaji esingashu naata eng'op omoyiaritin.
Wako watu ambao wanateswa na magonjwa, vichwa vinawatesa, matumbo yanawatesa, maisha yao yameharibiwa.
Etii iltung'anak oinyialita moyiaritin, inyialita lukuny, inyialita nkoshuak naamoyiaa, inyialaki enkishui enye.
Kila senti wanaoipata wanapeleka kwa madaktari.
Ore mpisai pookin naatum neeta oldakitarini.
Wengine imebidi warudi kwenye uganga
Ibidi kulie peyie neeta oloibonok
kwa sababu ya roho ya magonjwa.
tenkaraki oltau loomoyiaritin.
Magonjwa ni utumwa, lakini Yesu ana uwezo wa kukutoa katika magonjwa hayo katika jina la Yesu aliye hai.
Ore moyiaritin naa esingashu, kake eeta Yesu enkidimata nikitaunye taata nena moyiaritin tenkarna e Yesu.
Na kama umekuja hapa ni mgonjwa ama unanifuatilia mahali popote, kuanzia leo utakuwa mzima kabisa.
Nenewuo ena nira oltamoyiai ogira asujare pooki oitoi aite taata iyaku mzima kabisa, mikitoki ainyal imoyiaritin,
Hautaonewa na magonjwa tena. Magonjwa hayatakuwa sehemu ya maisha yako.
mitoki imoyiaritin aaku sehemu enkishui ino.
Tumbo lako litakuwa salama, mifupa yako itakuwa salama, mwili wako utakuwa salama, maana umetolewa katika nyumba ya magonjwa,
Iyaku osesen lino salama, eeku iloik lino salama, eeku osesen lino salama, amu kintawuoki tiatua enkaji omoyiaritin,
umetolewa kwenye nyumba ya utumwa kwa jina la Yesu aliye hai.
kintawuoki tenkaji esingashu tenkarna e Yesu.
Kila aliyeokoka na aseme amen.
Ore pookin otejo otejo amen.
Leo nataka niongee nguzo ya mwisho,
Ayieu naimaaki ina ng'op e mwisho,
nguzo ya tatu ya nyumba ya utumwa.
ina ng'op e uni enkaji esingashu.
Nyumba ya utumwa imesimamishwa na nguzo inaitwa nguzo ya umaskini.
Ore enkaji esingashu ibung'a eng'op najo eng'op esinka, eng'op e umaskini,
Nguzo ya umaskini.
eng'op enkokishu.
Wako watu ambao wameteswa na shetani
Iltung'anak inyiala oloirua
kwenye eneo la umaskini.
tiatua enkokishu.
Hakuna uhusiano kati ya wokovu na umaskini.
Metii uhusiano tiatua enkokishu enjeunoto.
Nataka ujue pale Edeni, mwanadamu alipomkosea Mungu, mambo mawili yalitokea.
Ayieu niyiolou ajo ore apa te Eden, ore ake piitaraki oltung'ani Enkai mpaka etaasaki.
Jambo la kwanza, dhambi ilipata nafasi ya kumiliki mwanadamu.
Ore embae edukuya, etumo eng'oki erishata naitorie oltung'ani,
Kwa hiyo mwanadamu akawa mtumwa wa dhambi.
neeku oltung'ani osinka leng'oki.
Jambo la pili, mwanadamu alinyang'anywa umiliki wake.
Ore embae eare, neoni oltung'ani ina toki nagira aibung'.
Shetani alinyang'anya miliki za wanadamu.
Ninye neor Satani miliki oltung'anak.
Watu wakawa ni watu lakini wasio na mafanikio tena.
Neeku iltung'anak kake lemeeta dupoto.
Wakawa ni watu lakini wasio na neema tena.
Neeku iltung'anak lemeeta empiris.
Umaskini ni alama ya nguzo ya nyumba ya utumwa.
Ore enkokishu naa ormonokie lina aji esingashu.
Kile kitabu cha Luka sura ile ya 4,
Ore ina kitabu e Luka ina sura e 4,
ule mstari wa 5 mpaka wa 8,
ilo mstari le 5 mpaka ele 6.
Naomba unisaidie kusoma.
Ayieu sii nikiretoki aisoma.
Luka 4:5-8 nasema, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Soma kwa sauti zaidi ya hapo.
Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu
Sawa?
Neutaki ntokitin pookin sidan natii olosho.
kwa dakika moja.
Toldakika ake obo.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote
Nejoki shetani, aisho iyie ena kitoo pooki
na fahari yake,
we nkitoo pookin nijo ena,
kwa kuwa imo mikononi mwangu,
amu etii atua nkaik ainei.
nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Naisho nanu oltung'ani anaa ina nayieu.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu,
Enikisai naa iyie tedukuya nanu,
yote yatakuwa yako.
neeku ntokitin pookin inkunonono.
Yesu akajibu akamwambia,
Nejoki Yesu awaliki, etisiraki,
imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
isai ake Olaitoriani Enkai ino,
umwabudu yeye peke yake.
nisilig ninye openy.
Shetani akamchukua Yesu
Neya oloirirua Yesu,
akampeleka juu ya kinara,
neya shumata enkinara,
akamuonyesha milki zote za dunia,
nitodol karsisisho pookin enkop.
akamwambia, hivi vyote unavyoviona
Nejoki, ore pookin nidolta
nitakupa ikiwa utanisujudia,
aisho enee kiserem,
ikiwa utaniabudu.
enikipik aserem
Kwa nini? Alafu anasema kwa kuwa ni mali yangu.
amu emali ai ena.
Kwa nini anasema ni mali yake?
Kanyoo pejo emali enye?
Mwanadamu aliingia kwenye umaskini na kutokuwa na kitu
Ore oltung'ani etijing'a atua enkokishu nemeeta toki.
pale alipomtenda Mungu dhambi.
Tina ake pees eng'oki tedukuya Enkai.
Na ndio maana moja ya nguzo ya nyumba ya utumwa ni umaskini.
Naa ninye penye ore nabo eng'ope esing'ashu naa enkokishu.
Shetani anasema vyote unavyoviona,
Nejo Olaitoriani, ore pookin nidolta, nkajijik nidolta,
manyumba unayoyaona, magari unayoyaona, na kila unachokiona
ntokitin pookin, ngarin nidolta, o pookin nidolta, imali ai pookin ina, karsisisho ai pookin, karsisisho ai pookin ina, karsisisho ai pookin ina.
ni mali yangu, ni mali yangu, ni mali yangu, ni mali yangu. Hakuwa anatania.
Megira aitania.
Umaskini ni alama
Ore enkokishu naa ormonokie
ya kwamba upo katika nyumba ya utumwa.
nalimu ajo itii atua enkaji esing'ashu.
Na ndio maana Yesu alipokuja,
Naa ore peelotu Yesu,
Paulo anaandika kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili
nesipa kulo tena kitabu e Wakorintho wa pili
sura ya 8 mstari wa 9.
nakeri 8 hadi 9.
Utaona maandiko yanasema nini, soma.
Nidol ajo kanyoo ejoito.
Wa pili 8:9 anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Ejoito,
Maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
amu itayiolo empiris e Yesu Kristo,
jinsi alivyo maskini kwa ajili yenu.
Tafadhali twende pamoja. Rudia tena.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
amu itadua empiris Olaitoriani Yesu Kristo
jinsi alivyo maskini kwa ajili yenu,
enetiu enkokishu tenkaraki entae.
ingawa alikuwa tajiri,
Kake orkasis apa
ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri
piitumoki sintae ataa karsisisho tenkaraki enkokishu enye.
kwa umaskini wake.
Alifanyika maskini
Itaaki olokishi
ili ya kwamba wewe upate kuwa tajiri
piitum iyie ataa orkasis
kwa umaskini wake.
tenkokishu enye.
Yesu alipozaliwa, walienda akazaliwa kwenye hori la ng'ombe,
Ore peiru Yesu, etoiwuoki tiatua nang'o nkishu
kana kwamba sio mfalme,
anaa mee olaiguanani,
kana kwamba sio mtu mkubwa.
anaa mee oltung'ani kitok.
Kwa nini? Kwa sababu ilibidi avae umaskini
Kanyoo amu akeyieuni nishop enkokishu
ili aje akutoe wewe kwenye laana na utumwa wa umaskini.
peekilo aitau iyie tiatua ilo deket lenkokishu.
Ukishaokoka, lazima Bwana aanze kubadilisha maisha yako.
Enijo lazima peibelekeny Enkai enkishui ino.
Lazima Bwana aanze kubadilisha maisha yako.
Lazima peibelekeny Enkai enkishui ino.
Huwezi kubaki maskini vile vile.
Mileku ake maskini nejia.
Kuendelea kubaki maskini maana yake bado uko kwenye nyumba ya utumwa.
Enilaku ira okishi aitii atua enkaji esing'ashu.
Biblia inasema naye alimuokolea Mungu watu wa kila kabila.
Ejo Biblia, nekordu ninye ekordoki Enkai iltung'anak lontipati pookin.
Alimnunulia Mungu watu wa kila kabila,
Ainyang'aki Enkai iltung'anak loontipati pookin, iltung'anak looloshon pookin, iltung'anak loonkutukie pookin.
watu wa kila taifa, watu wa kila lugha, na Wamasai wakiwepo, na Wachaga wakiwepo, na Wachina wakiwepo, watu wa kila lugha na Wamasai wakiwepo.
Etii Maasai atua, etii Chaga atua, etii China atua, iltung'anak le pooki kutuk. Etii Maasai atua.
Naye akawafanya wafalme Na makuhani nao wanamiliki chini ya jua.
Nira ilaiguanak Orkipaareta nitarisho tiabori enkolong.
Alama ya kwamba umekutana na Yesu, lazima akutoe katika nyumba ya utumwa, na moja ya nguzo lazima iangushe, ni nguzo ya umaskini.
Ore ormonoko olimu ajo inepuno Yesu, lazima pikintau tiatua enkaji esinkasho. Naa mlango pemelo eng'ope. Eng'ope enkokisho.
Mtu asije akakudanganya.
Mincho oltung'ani kilej.
Hakuna uhusiano wa wokovu na umaskini.
Metii ening'oto ewokovu o
Wanaotakiwa kuongoza kwa utajiri na heshima ni watu waliookoka.
ore iltung'anak oyieuni nerikoo tekarsisho wenkanyit, iltung'anak ootajeutuo.
Wanaotakiwa kuongoza kwa ng'ombe na kondoo ni watu waliookoka.
Iltung'anak oyieu niruk toonkera oonkishu, iltung'anak ootajeutuo.
Wanaotakiwa kuongoza kwa maboma na heshima ni watu waliookoka.
Iltung'anak oyieu nerikoo toonkang'itie wenkanyit, iltung'anak ootajeutuo.
Kama umekutana na Yesu kweli, lazima abadilishe maisha yako, lazima abadilishe huduma yako.
Enipata Yesu kweli, lazima piibelekeny enkishui ino, lazima piibelekeny enkishui ino.
Usikubali kuwa maskini.
Miruk aaku olokishin.
Hii ni ngumu sana kuambia watu wa dini hapa,
Egol ena piiliki iltung'anak le dini ajoki nejia.
na wengine wataniangalia hivi wasinielewe mpaka naondoka hapa.
Naing'uraa kulie kinchi nemaelewita. Omehomo tene.
Sasa haina shida, lakini cha msingi lazima uelewe, ukiokoka umetolewa kwenye nyumba ya umaskini.
Meeta enyamali. Kore ene maana lazima piielew. Enijieu kinakokita enkaji esinkokisho.
Umenielewa kitu unasema?
Kining'ito kejo airo?
Alo, unanielewa?
Kining'ito.
Kiona umeokoka na bado maskini,
Enitejo naa olokishin.
kuna kitu hujajua.
Etii entoki nitu ielew.
Kwa kuwa nguzo ya nyumba ya utumwa
Amu ore ina ng'ope enkaji esinkashu,
ni umaskini.
enkokishu.
Mtumwa hana haki ya kumiliki.
Meeta osinka eniko piitarisho.
Mtumwa hana haki ya kufanya biashara.
Meeta osinka esipata biashara.
Mtumwa anatumikia bwana wake.
Ore osinka aisiayiaki orkitok lenye.
Kila anachokifanya ni kwa ajili ya kumuingizia faida bwana wake.
Ore pookin naasita ai piingisaki faida orkitok lenye.
Sasa sisi si watumwa tena.
Mekira naa iyie olokishin.
Biblia inasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki.
Ejo Biblia, mekure ajo ntae ilokishin. Ajo taruara.
Sisi tu mzao mteule, watu wa milki ya Bwana, taifa takatifu.
Amu kira yiok enkishu gelunore. Iltung'anak lenkitoria Olaitoriani. Iltung'anak sinya lenkai.
Hakuna uhusiano kati ya wokovu
Metii ening'oto tiatua enjeunoto
na umaskini.
o enkokishu.
Ukiona umeokoka na bado ni maskini, kuna kitu hujajua.
Entoki najewuo nira olokishin. Etii entoki nitu ielew.
Unahitaji kufundishwa njia ya Bwana.
Eyieu nikiteng'eni enkoitoi Enkai.
Unatakiwa ueleweshwe.
Eyieu nikitayioloi.
Yesu alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri.
Olokishin apa Yesu. Paa ore yiok nekiaku irkarsisi.
Yaani kati ya watu wenye ng'ombe, ng'ombe zetu ziwe na pembe kubwa kuliko wao.
Ore iltung'anak oota nkishu aikincho naa irmor sapukin alang ninche, nejo amen.
Sema amina. Kama kati ya watu wenye kondoo, kondoo zetu ziwe na mikia minene kuliko kondoo wao.
Iltung'anak oota nkerra sapukin. Ore nkerra nena nkerewa sapukin alang enkerra enche.
Hiyo ndio injili ya Kristo.
Ina injili e Kristo.
Ndio maana Yesu alipokuja akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta.
Napeko Yesu nejo ira oltung'ani amu atubukoko eilata.
Namba moja, kuwahubiri maskini habari njema.
Ore enedukuya paaliki ilokishin orkilikuai supat.
Wewe unahubiri injili gani kama uamini Mungu anatajirisha watu?
Kaa injili dii ilimuto? Enimiamini ajo ikarsisho Enkai iltung'anak.
Ndio maana umefubaa na watu wako.
Na piifubae oltung'ani linono.
Lazima ukatae hiyo hali, kwa kuwa Yesu anabadilisha watu.
Lazima piiny ina hali. Amu yiolo Yesu ibelekeny iltung'anak.
Najua hamtanipenda,
Ayiolo ajo mikinyorruru.
na mimi sijaja huku mnipende.
Neitu alo mikinyorruru.
Mkimpenda Yesu inatosha.
Eninyorru Yesu itosha.
Hata ukikasirika nikakuona umekasirika, nitaendelea kukurushia mawe hivi hivi.
Ore eniguoro anang'aki Yesu aitoki nchi.
Maana naona watu wengine wamekasirika kabisa.
Amu atodua kulo ogira agoro.
Wanasema mchungaji ametuletea injili ya mafanikio.
Eewuo olmchungaji injili ya mafanikio.
Wokovu yenyewe ni mafanikio.
Ore enjeunoto mafanikio.
Yaani kuokoka tu ni mafanikio.
Enijo ifanikiwe.
Achana tu kutangaza hela.
Tapala mpesai.
Kuokoka ni kufanikiwa.
Ore enjeunoto ifanikiwe.
Tajiri asiye na Yesu ni maskini.
Olemeeta Yesu olokishin.
Tajiri asiye na Yesu ni maskini.
Ore kasi lemeeta Yesu olokishin.
Hata kama ana ng'ombe ni maskini.
Ata eeta nkishu olokishin.
Hata kama ana majumba ni maskini.
Ata eeta nkajijik olokishin.
Lakini maskini aliye na Yesu ni tajiri.
Kake olmaskini oota Yesu orkarsis.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Tejo amen ekining'ito.
Haleluya!
Amen.
Wewe kama uko hapa ni maskini wa mwilini, nimekuletea habari njema.
Enitii ene ira okishin losesen. Aaka orkilikuai supat.
Wewe ni zaidi ya matajiri unaowajua.
Ilang irkasin liyiolo.
Ukikaa na Yesu sawasawa, atakupigisha hatua zaidi ya matajiri unaowajua.
Eniton Yesu sidai. Keya oltung'ani sidai naleng.
Tafsiri ninachosema. Alo, acha kupokea tafsiri ninachosema.
Sawa.
Sema nilichosema. Huyu naye anapokea na wasahau. Nasema kama uko hapo wewe ni maskini, wewe ni zaidi ya matajiri unaowajua.
Atejo enitii ene nira maskini. Ilang irkasisi liyiolo.
Kwa nini ni zaidi ya matajiri?
Kanyoo piilang irkasisi?
Kwa sababu wewe umempata Yesu aliye mfalme wa wafalme, aliye Bwana wa mabwana.
Amu ore iyie inoto Yesu. Olaiguanani loolaiguanak. Olpayian loorkituak.
Akikaa ndani yako, utajiri utaupata tu, ni swala la muda.
Eneton tiatua iyie. Nitum karsisisho. Osula lenkata.
Nimekuja kuambia Wamasai ya kwamba patajengwa maboma katika eneo hili, patajengwa nyumba katika eneo hili, wataolewa watu kwenye nyumba hizi, watainuka watu kwenye eneo hili, maana nimewaletea Yesu anayebadilisha roho na mwili kwa jina la Yesu.
Atiaka Irmaasai. Eyari nkang'itie leno. Eyari nkajijik leno. Iyami iltung'anak leno. Ima iltung'anak leno. Amaa kata Yesu. Oibelekeny osewara. Tenkarna e Yesu.
Kuokoka ni mafanikio ya kwanza.
Ore enjeunoto enduata edukuya.
Kama umeokoka na ukabaki maskini,
Enitajeuo neeku ilo lokishi.
kuna kitu hujajua.
Etii entoki nitu ielewa.
Na leo nataka nikuonyeshe nini hujajua.
Naa ina ore kanyoo itu ielewa.
Huwezi kuwa maskini maskini.
Mindim ake duo ataa olokishi.
Eti wenye kuloga ndio wana hela, wenye kuloga ndio wana ng'ombe.
Ore olosakurio nche oota mpisai. Ore olosakurio nche oota nkishu.
We ng'ombe wako wamekonda.
Eeta sii usama ina.
Huo ni ushamba. Yesu atakufanya kuwa tajiri.
Kitaa Yesu orkasis.
Yesu atakuinua juu.
Kidumu Yesu.
Yesu atakukuza kwa jina la Yesu aliye hai.
Kidumu Yesu. Tenkarna e Yesu.
Na nyie msio mnarukaruka tu, hakikisheni mnakuwa matajiri.
Mising'asang'a entaa irkasisi.
Unajua ukiruka namna hii hela zinaruka,
Eng'oe mara nche dau mpisai.
sio mifupa inaruka.
Meloing'a
Bwana akakufanye kuwa tajiri wewe kwa jina la Yesu.
Ekintoo Enkai orkasis. Tenkarna e Yesu.
Ruka juu, sema amina.
Sang'ara jo amen.
You shall be rich. Utakuwa tajiri, utakuwa tajiri, maana uliye naye ni tajiri.
Iyaku orkasis. Iyaku orkasis. Amu ore oliata orkasis.
Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, dunia na wote wakao ndani yake.
Etejo ore mpesa sapuk enkuna ainei. Ore dunia onkalang'ala otii.
Mimi namhubiri Yesu ambaye sio maskini.
Alimu Yesu leme olokishi.
Umenielewa nilichosema?
Kining'ito.
Ukiwa maskini ni wewe mwenyewe.
Eniaku olokishi iyie openy.
Hamna kitu kinamuumiza Yesu.
Metii entoki nagira aimusa Olaitoriani Yesu.
Umewahi kuona mtoto wa tajiri ambaye anaishi kwa kimaskini?
Itodua aikata iyie enkerai orkasis naisita kimaskini.
Hebu wewe zaa mtoto na we ni tajiri, alafu yule mtoto umkute barabarani anaombaomba, anaomba mkate, naomba chakula jamani, naomba maji jamani, alafu ni mtoto wako.
Toiwuo enkerai nira orkasis. Ore ina kerai nipik torbaribara eomonimoniko. Aomonu irmukateni. Aomonu endaa siake. Aomonu enkare. Naa enkerai ino.
Wewe unakaa Ikulu, unakaa mahali pa heshima, lakini mtoto wako anaombaomba.
Niton te ikulu. Niton enkanyit. Ore enkerai ino neomoniko.
Utajisikiaje?
Kaining'ito aikunakino aja? Eh!
Utajisikiaje?
Ining aikunaki aja?
Mungu anajisikia vibaya wale aliowafia wanapoishi maisha ya umaskini.
Ening'ito Enkai vibaya. Ore otua egira atoni maisha enkokishu.
Anajisikia vibaya.
Egira aning vibaya.
Wao ndo hawasomi, wao ndo hawana hela, wanajenga kanisa miaka 100 wala hawawezi.
Nche lemisoma. Nche lemeeta mpesai. Aikesha enkanisa miaka 100.
Mungu anajisikia vibaya.
Nemeeta enkidimata. Ening Enkai vibaya.
Daudi akasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakaombaomba chakula barabarani.
Nejo Daudi, ara ormanori. Nara orpayian taata. Itodua olesipa tung'ayioki. Wala nkera enyenak. Neomonu endaa torbaribara.
Hakuna uhusiano kati ya wokovu na umaskini.
Metii enkining'oto tenjeunoto wenkokishu.
Hiyo unatakiwa utembee nayo.
Ntembea oina.
Ukiona hujaelewa, ka printi tangazo, weka hapa usoni.
Ore elewa mpirrini pookin enkasi enkomom tenewueji.
Umenisikia nilichosema?
Kitoning'o.
Yaani hiyo unatakiwa utembee nalo.
Toduare ina toki.
Ukiona hujaelewa kabisa, tafuta watu wanaoprinti shati au wanaoprinti vipeperushi, bandika hapa usoni, ili kila ukijiangalia kwenye kioo
Etoning'o esidai. Ng'arai oltung'ani oipint eshati au nkipeperushuni. Tipika enkomom tene. Payie tening'uraki kewon enkiyoo.
unaona kabisa, unakumbushwa Mungu hajakuumba uishi maisha ya umaskini.
Idol ajo egirai aitadamu. Eitu kiumba Enkai piishi maisha ya umaskini.
Hajakuumba ukae kwenye mateso.
Eitu kiumba piiton tosina.
Yeyote aliyemwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ore pookin oiruko enkidimata oonkera enyenak.
Na kama tu wana, tuwarithi pamoja naye kwa njia ya imani.
Naa enekira nkera kira lajung'ok tenebo ninye tenkoitoi enkirukoro.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu,
Enira enkerai Enkai,
wewe ni mrithi wake.
ira olajung'oni.
Kuna vitu unarithi kutoka kwake.
Entoki nijung eimu teninye.
Mwangalie jirani yako, mwambie nachukia umaskini.
Ng'urai olelesharai. Tiaki aiba enkokishu.
Acha kumwambia kama wewe ni maskini mwenzake, mwambie nachukia maskini.
Tiaki kaiba enkokishu.
Kuna dhambi nyingine watu wanafanya kwa sababu ya umaskini.
Etii enkae ng'oki naas iltung'anak tenkaraki enkokishu.
Wanauza miili yao kwa sababu ya umaskini.
Nemir iseseni lenye tenkaraki enkokishu.
Wanasema uongo kwa sababu ya umaskini.
Nelimu elejare tenkaraki enkokishu.
Wanaiba kwa sababu ya umaskini.
Nepurrisho tenkaraki enkokishu.
Kuna mahali Mungu akikufikisha, kuna dhambi utazishinda automatic.
Etii ewueji naa enikiya Enkai niishinda ina ng'oki.
Ukiwa na hela yako utaiba ya nani?
Kama eniata mpisai, nkuna ng'ae ipurroo?
Ukiwa na hela yako utauza mwili wako wapi?
Kama eniata mpisai, kaimirie osesen lino?
Watu wanakununua chipu chipu.
Egira iltung'anak ainyang'unyang'u.
50,000 tu huyo.
50,000 nikimieki idie woi.
Heshima gani hiyo?
Kaja anyit ina?
Ni kwa sababu ya umaskini.
Tenkaraki enkokishu.
Wengine 200,000 huyo.
Ekulie 200,000 ake doi nikiimieki kona tidie.
Miguu yake ni mepesi kukimbilia dhambi kwa sababu ya 200,000.
Elelek ping'oriki eng'oki amu nkeenta are.
Umaskini Yesu aliuondoa,
Enkokishu. Iwuang'ie apa Yesu.
akaufutilia mbali.
Niwuang'ie aya enelakua.
Hatujaja kukuhubiria ubaki maskini.
Mekilikito iyie piileku ira olokishin.
Mungu tunayemhubiri hapa ni kweli, ni hai na ana uwezo wa kubadilisha maisha yako.
Ore Enkai nikilimu naa esipata nishu. Neeta enkidimata naibelekeny enkishui ino.
Aliyeokoka aseme amina.
Enitanyamala ejo amen.
Mwangalie jirani yako, muulize umeokoka.
Ore ele tashare. Tiaki itajeuo doi.
Muulize umeokoka.
Tiaki itajeuo.
Mwambie mbona ufanani?
Mbira niminyanyukie.
Mwambie kama umeokoka nipe 500,000 hapo.
Enitejo nchaki nkera kimiet tene.
Na sio utani hiyo.
Neme urani ina.
Mwangalie tena, mwambie umeokoka.
Tiaki itajeuo.
Nipe 200,000 hapo.
Nchaki nkera kare tine woi.
Asichekecheke tu.
Mincho ekwani, mincho ekwani.
Mwambie nithibitishie.
Tiaki nchaki toi.
Petro akamwambia Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini?
Nejoki Petro Yesu, kitung'aitie pookin. Kisujita iyie. Kanyoo kitum?
Yesu akamwambia namna gani?
Nejoki Yesu aa,
Hakuna aliyeacha baba akaacha mama kwa ajili yangu na ufalme wa mbinguni, ambaye hatapata mara 100 hapa duniani.
metii oltung'ani emenye neing'ua ng'otonye tenkaraki nanu, tenkaraki enkitore eshumata. Aaku akear mara mia te dunia
Mara 100 ni pamoja na ng'ombe wengi.
tenebo nkishu inonok,
Mara 100 ni pamoja na ng'ombe wa maziwa.
tenebo nkishu ekule.
Mara 100 ni pamoja na magari.
Ore mara mia tenebo ngarrini,
Mara 100 ni pamoja na punda wengi.
tenebo ngosirikon kumok.
Mara 100 ni pamoja na kulala sehemu nzuri.
Ore mara mia tenebo irang'esar.
Mara 100 ni pamoja na kuoga umelala.
Ore mara mia ewueji sidai nirag.
Mara 100 duniani na zaidi uzima wa milele.
Mara mia tenkop nikinchori enkishui enarasi.
Hatumuhubiri Yesu aliyefilisika.
Mekilimu Yesu oifilisike.
Yesu Kristo ni yule jana, leo na milele.
Ninye taata ng'ole ora milele.
Na kuapisha kwa jina la Yesu, hautakuwa masikini.
Ayoyie tenkarna e Yesu. Meeku maskini.
Na kuapisha kwa jina la Yesu, hautakufa maskini.
Ayoyie tenkarna e Yesu. Miaku maskini.
Na kuapisha kwa jina la Yesu, hautakufa maskini.
Ayoyie tenkarna e Yesu. Miya maskini.
Mwambie jirani yako, acha misisimko,
Tiaki tapala msimuko.
hakikisha umeokoka.
Eyieu nitajeuo.
Watu waliookoka hawana hata chakula.
Iltung'anak ootajeuto lemeeta ninye endaa nanya.
Yaani mimi ningekuwa ni Mungu ningekuwa nashuka na wachapa.
Enara naaji Enkai nchadeu aar intae.
Pumbavu wewe. Kwani unaniaibisha mbele za watu?
Kanyoo pigira aibisha tedukuya iltung'anak?
Hana ada.
Meeta ada.
Pumbavu wewe.
Pumbavu iyie.
Kwani unaniaibisha mbele za watu?
Kanyoo pigira aibisha tedukuya iltung'anak?
Navyohubiri hapa sio kwamba mimi nilizaliwa matajiri.
Ore alimu tene maa kaatawuoki apa karsis.
Na mimi nilizaliwa maskini.
Aitawuoki sinanu apa tolokisi.
Familia ya maskini.
Efamilia olokishin.
Kanisani kwetu mimi nilikuwa napiga ndoo.
Entapawe.
Ndoo kabisa ile ndoo.
Endoo ina niyiolo.
Nikachukia uchungaji.
Naibayu enkirira.
Nikasema siwezi kuwa mchungaji kama ni umaskini huu.
Maidim ara olairrani enena umaskini.
Nikachukia.
Naibayu.
Na ndio maana wewe kama ni mchungaji hapa, angalia sana usisababishe watoto wako wakamchukia Mungu.
Naa enira olairrani tene. Ng'urai mimisabaki sana nkera ino ombairie Enkai.
Maana wataangalia watasema, kai, kama Mungu wa baba yangu ni maskini hivi, mimi nitatoboa wapi?
Aing'ura duo meji he. Kamaa ene maskini Enkai e papa. Kai nanu naitoboarie.
Kwa nikawa napiga ndoo kanisani, ndoo ndogo napiga, hakuna kama wewe, hakuna, napiga.
Neeku ndoo apa aoshito. Ina ndoo kinyi. Naosh. Hakuna kama we. Naosh.
Siku moja nimetoka kanisani
Ore enkolong nabo aing'ua kanisa.
nikakuta baa mpya imefunguliwa,
Nainepu embaa ng'ejuk nataboloki.
wameleta mziki wa kupita kawaida, wamefunga vyombo kila mahali, alafu ile baa inapiga nyimbo za Injili.
Eewuo ormsiki lekiput kawaida. Etana nchombai te pooki wuei. Neosh nena baa osinkolio le Injili.
Nani atanitazama siku ya mateso yangu?
Kang'ae laing'uraa tenkolong enkokisho.
Wengine wanao watu siku ya mateso yao.
Ee.
Nikakaa nikasikiliza, nikalia.
Naing'uraa ake duo naishir.
Kulikuwa kuna mti pembeni, nikakaa chini ya mti nikalia, nikamwambia Mungu, mimi sitakutumikia kimaskini.
Etii apa olchani otii abori peeta. Nagira atoni tiabori olchani. Naishir. Najoki Enkai, ore nanu maisha ai ara maskini.
Ukija kunibariki mimi sitakuwa maskini.
Enekilotu amayian maaku olokishi.
Kwanza nitakujengea kanisa, nitakujengea kanisa zuri, nitajaza vyombo huko ndani ya kanisa.
Ayaraki kanisa. Ayaraki kanisa sidai. Apik inchomboi.
Nataka nikuambie, ilikuwa kama nilivyosema.
Ayieu najoki akera nena natejo.
Nimekuja kuambia wewe unayejiona maskini, kwenu mnashindia mtori,
Iyie duo najo olokishi. Emutoi saire tenkang inyi.
mnashindia lokar, ile inaitwaje? Sio ushi, loshoro.
Olosoro.
Ndio chakula cha mchana, cha jioni, cha kesho.
Olosoro endaa edama. Eneteipa olosoro. Enetaisere olosoro.
Wewe sikiliza, hamna shida umezaliwa hapo, lakini itakuwa ni shida kama utabaki hivyo hivyo.
Toning'o. Metii shida kitoiwuoki tine. Kake enyamali enileku nejia.
Yaani hamna shida umezaliwa hapo, lakini itakuwa ni shida we kubaki hivyo hivyo.
Metii enyamali enikitoiwuoki nejia. Kake eeku enyamali enileku nejia.
Nimekuja sio kukusisimisha hapa.
Mencho aiwasimisha tene.
Ufalme wa Mungu huu ulioupokea sio wa kimaskini.
Ore enkitoria Enkai nitang'amua mee enekimaskini.
Lazima ukatae kuwa maskini.
Lazima piiany aaku olokishi.
Unajua tukishaokoka tunapambana na vitu vitatu.
Iyiolo ajo enikijo nikiar ntokitin uni.
Cha kwanza, tunapambana na dhambi.
Ore enedukuya eng'oki.
Yaani dhambi tunahakikisha tumeichapa viboko.
Aar eng'oki nkibokoni.
Cha pili, tunapambana na udini.
Ore eniare nekiar udini.
Tukishaokoka hatui watu wa dini, tunakuwa watu wa Mungu.
Mikintoki aaku iltung'anak le dini. Keaku iltung'anak le Nkai.
Tunasema sasa sisi ni watu wa Mungu, sisi sio watu wa dini tena.
Kejo ore taata nchi kira iltung'anak le Nkai. Mekira iltung'anak le dini.
La tatu, tunapambana na umaskini, kwamba tukishaokoka hata tukitembea namna hii watu wanaona hela zinatembea.
Ore eneuni nikiarare enkokishu. Enekijeu ata enekiponji. Kake idol ake duo mpisai epoito.
Unanisikia kitu nasema?
Kekining'ito entoki najoito.
Nataka niwaambie watu ambao wameokoka halafu wanafikiri wokovu ni umaskini.
Ayieu najo kulo tung'anak otajeuto neton ejeunoto ajo enkokishu.
Hakuna uhusiano kati ya wokovu na umaskini.
Metii olning'o tiatua enjeunore omaskini.
Ukiona hujanielewa, kaprinti haraka tangazo weka hapa kichwani,
Enitu ele lorei tipika orprinti nipik elukunya.
ili watu wakiwa wanakuona wanakukumbusha ya kwamba hakuna uhusiano kati ya wokovu na umaskini.
Paa enekidol iltung'anak nikintadamu ajo metii erishata enkokishu olning'o lenkokishu omaskini.
Lazima Mungu abadilishe maisha yako.
Lazima peibelekeny Enkai maisha ino.
Unajua ni jambo la ajabu sana.
Yiolo ajo embae enking'asia naleng.
Aliyeokoka ndio anaomba ambao hawajaokoka.
Ore ejeu oomonu mpesa iltung'anak otajeuo.
Anaenda kukopa kwa ambao hawajaokoka.
Akelo aikopa iltung'anak litu ejeu.
Na ni waganga na anajua ndugu zao hawajaokoka, lakini kila siku anaweka mkono namna hii.
Nelo aibono neyiolo. Itayiolo ilasaraki linono. Kake epikita nkolong'i pookin enkaina.
Unataka kujenga kanisa, unawaambia nikopesheni.
Nkopesakaki.
Tunawaita hata wakati mwingine kwenye harambee,
Aikimpot iltung'anak taata harambee.
njoo tuchangie.
Wou. Nchang'aki yiok.
Lakini unalijua li jamani lishirikina,
Niyiolo ajo olasakutoni sugu.
lakini unamuita nichangie kanisa
Kaincho ipotu mchangaki kanisa.
na anatukana.
Nemorio.
Baada ya muda anasema kama sio sisi hiyo kanisa yao isingejengwa.
Nejo eneme yiok. Kamaa naa ina kanisa anditahe.
Kwa nini?
Kanyoo?
Lazima ujue ya kwamba kuwa maskini ni kukubali kubaki katika nyumba ya utumwa.
Lazima piiyiolou ajo ore enkokishu aikiruko abik tiatua enkaji esinkashu.
Leo tunajivunia Mungu wa Ibrahimu.
Kiwosarata Enkai e Ibrahim.
Kwa sababu Ibrahimu hakuwa maskini.
Amu ore Ibrahim olokishi.
Nani anataka Mungu wa Lazaro hapa anyooshe mkono?
Kang'ae nayieu Enkai e Lazaro?
Mungu wa Lazaro.
Enkai e Lazaro.
Lazaro maskini hadi anakufa hana mahali alipojenga.
Lazaro okishi. Ometua meeta ninye enkaji natesheta.
Yaani unaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, unamtangaza Mungu ambaye ni mtajiri,
Enijo Enkai e Ibrahim, Isaka o Yakobo, ailimu Enkai karsis oleng.
Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka.
Enkai naata enkidimata, naata enkiroria.
Ibrahimu alipokutana naye, maisha yake hayakuwa ya kawaida.
Ore piinepu Ibrahim ninye, iteleka enkishui enye kawaida.
Leo unasema umekutana na Mungu, maisha yako hayafafanui kama umekutana naye.
Aji inepunore Enkai? Ore enkishui ino mifano ajo kai ikuna inepunore Enkai.
Haiwezekani.
Midimayu.
Wote waliompokea
Ore pookin ootang'amutua, ishoo enkidimata.
aliwapa uwezo. Sio walijifanya wao, walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Mencho itaakunore, aishooki enkidimata naakunye nkera Enkai.
Na waambia watu wa Masaini, inawezekana kutokea hapa hapa Masaini
Ayiolo iltung'anak lormaasai, idimayu piipuku tiatua irmaasai, metii esaran, metii enaibon,
bila uchawi, bila uganga, ukawa kiongozi na ukawa mtu mwenye heshima.
neeku olarikoni, neeku oltung'ani oota enkanyit.
Nyinyi mnafahamu maboma ambayo yana heshima hapa.
Miyiolo nkang'itie naata enkanyit tene, itum ninye irkulie kake eeta enkanyit.
Wengine hata hawajaokoka lakini wana heshima. Hata wakitembea namna hii watu wanawaheshimu.
Ata enemanaa ake duo iyanyit iltung'anak.
Haiwezekani aliyeokoka adharauliwe.
Midimayu toi oltung'ani otajeuo pemenaari.
Sasa ukiona umeokoka na bado wewe ni maskini, ni kwa sababu ya vitu viwili.
Enidol ajeuo nira olokishi tenkaraki ntokitin are.
Jambo la kwanza, haupo serious katika ibada.
Ore entoki edukuya, mitii serious tiatua Enkai.
Yesu alimwambia Shetani, imeandikwa umwabudu na umtumikie Mungu peke yake.
Etiaka Yesu Shetani, esira akiserem nisiai Enkai ino openy.
Sijui kama umeelewa.
Mayiolo kitoning'o esidai.
Hebu ngoja tusome hapa. Kama umeokoka na wewe ni maskini, haupo serious katika ibada,
Enitajeuo nira olokishi ake mitii serious tiatua Enkai.
maana yake ibada zako ni za maonyesho.
Metaa ore ibada ino ni maonyesho.
Maana yake hauna ibada ya kweli na halisi.
Meeta ibada nasipa o Enkai.
Yesu akasema saa ipo na saa yaja, wamwabuduo Bwana watamwabudu katika roho na katika kweli.
Nejo Yesu, etii esaa, nelotu esaa ore looserem Papa eserem tiatua oltau o esipata.
Ibada halisi, anasema wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na katika kweli.
Ore ibada nasipa, etejo ore laserem osipa eserem tiatua esipata o tiatua esipata.
Maana ibada halisi ni ibada ya katika roho.
Ore ibada nasipa
Sasa katika roho maana yake ni nini?
na ibada etii oltau. Kanyoo etii oltau?
Moja, roho zao zinampa ibada Mungu ambaye ni roho.
Nabo, ore iltauja lenche ihorita ibada Enkai ambaye naa enye oltau.
Hiyo ni moja.
Nabo ina.
Mbili, roho zao zinaongozwa na roho wa Mungu.
Ore eniare, ore iltauja lenye akerikoo oltau le Nkai.
Yesu anasema hivi,
Nejo Yesu nji,
wanaoongozwa na roho wa Mungu
ore loorikore oltau le Nkai
hao ndio wana wa Mungu.
lolo nkera Enkai.
Ibada halisi sio kwenda kanisani.
Ore ibada halisi mee homo iloto kanisa.
Kuna misingi miwili ya ibada halisi.
Etii misingini are le ibada halisi.
Anasema ni katika roho.
Tiatua esipa oltau.
Yaani wajue wanayempa ibada ni Mungu roho.
Metayiolo enasipa ajo oltau Enkai.
Ni zaidi ya maneno yao.
Elang ilomon lenye.
Kinachotakiwa kutoa ibada ni roho zao.
Ore entoki nayieu neyau ibada iltauja lenye.
Hiyo ni moja. Cha pili, hizo roho zao ziongozwe na roho wa Mungu.
Ore eniare, ore ilo tauja lenye metorikoi oltau le Nkai.
Hiyo ndio tafsiri ya waabuduo halisi.
Ina embolunoto olasarema osipa.
Sikiliza.
Toning'o.
Pigia mstari hilo neno halisi.
Tooko ormistari loroi ejoroi halisi.
Halisi.
Kewon, kewon.
Kwani umeenda kanisani miaka 40 na huna hata 100?
Kanyoo peeshomo kanisa ilarin 40 mbelekeny?
Hauna ibada.
Ai meeta ibada.
Na misingi miwili ya ibada ni hii.
Ore ore
Moja, lazima uabudu katika roho.
lazima piserem tiatua oltau.
Yaani ujue unayempa ibada ni Mungu roho,
Ayiolou ajo ore ninchorita ibada Enkai oltau.
na ni roho yako inatoa ibada, na lazima uvuviwe kwa Roho Mtakatifu.
Naa ore oltau lino oitau ibada. Naa lazima pikibokini oltau sinyati.
Okay. Hiyo ni mguu wa kwanza wa kushoto.
Enkeju nabo ina ekedienye.
Umenielewa?
Kekining'ito.
Kwa nini unaweza ukawa umeokoka na ukabaki maskini?
Kanyoo toi piijo nilo ake aaku olokishi?
Ni kwa sababu hauna ibada halisi.
Amu miata ibada halisi.
Unaingia kanisani kama watu wengine,
Akijing kanisa iltung'anak kulie.
mmekaa miaka 10 hamna mwamsho wala hujisikii vibaya.
Miata itona ilarin kumok miata uamusho wala mining'ito entorroni.
Huko huko kanisani bado kuna vitu ambavyo hausikiki unavyo.
Ore entoki nitii kanisa netii entoki nimining esidai.
Naomba nikuahidi utakufa maskini.
Ake maskini olorkishi.
Hiyo ni moja.
Nabo ina.
Kwa hiyo mguu wa kwanza anasema waabuduo halisi wataabudu katika roho.
Ore enkeju edukuya nejoito ore ilaseremak oosipa eserem taa toltau tootafsiri ntokitin are.
Kwa tafsiri ya vitu viwili, wajue wanayempa ibada ni Mungu Roho kupitia roho zao, lakini wajue pia bila roho wa Mungu hawawezi kutoa ibada.
Metayiolo loyata ibada ajo Enkai oltau aitimu iltauja lenye. Kake ncho eyiolou ajo ore oltau lenkai miidim aitau ibada.
Kwa hiyo watu wa dini hawana roho wa Mungu, wanafanya kwa taratibu zao, lakini si kwa tafsiri ya roho.
Metaa oltung'ani le dini meeta oltau lenkai aesita toombarakinot enye kake meeta embolunoto oltau.
Sasa hatua ya pili anasema na katika kweli.
Ore hatua eare nejoito ne otiatua esipata.
Sasa kweli maana yake ni nini?
Kanyoo esipata?
Kabla ya kuinua mikono, maisha yako ndio mikono.
Ore eitu iapu nkaik, nkaik inono emaisha ino.
Kabla ya kusema Yesu nakupenda, maisha yako ndio yanasema.
Ore ejo Yesu anyor, nkaik inono maisha ino ajoito.
Kwa hiyo huyo anayeabudu na ana michanganyo, ana nyumba ndogo, ana zinaa, ana mastabe, na kuahidi utakufa maskini.
Mara olaseremita nitoolita. Eeta nyumba ndogo, eeta ololoita, ajokito.
Ibada ya kweli.
Ore ibada nasipa, kanyoo esipata?
Kweli maana yake nini? Maisha yako ndivyo yalivyo.
Yaani ore maisha ino nejia etiu.
Ukisema Yesu ni wangu, yani maisha yako yao yanasema kweli Yesu ni wangu.
Enijo ena elalai Yesu, eyieu nejoito maisha ino Yesu olalai.
Ukisema Yesu ni wa kwangu,
Enijo Yesu olalai,
uhakikishe yani ndio kweli,
tisipai ajo esipa ninye.
hauna mambo ya chini chini.
Miata mbaa eabori.
La sivyo, hiyo sio ibada ya kweli.
Ore taa tine, mee ibada nasipa ina.
Kwa hiyo nakuahidi utakufa maskini.
Metaa alikito nji. Akeelo okisi.
Haihitaji kufunga na kuomba.
Meyieu enkomono enara.
Utakuwa mchungaji lakini maskini.
Ayaku olairrani okisi.
Utakuwa mshirika na kiongozi wa kanisa lakini maskini.
Iyaku olarikoni ormusika le kanisa kake ormaskini.
Siri ya kwanza ya aliyeokoka kuwa na utajiri na heshima ni ibada halisi.
Ore siri edukuya, yiolo olajeu meinoto karsisi wenkanyit na ibada kewon
Na hakuna ibada halisi isipokuwa katika roho na katika kweli.
nemetii ibada kewon tiatua oltau o tiatua esipata.
Yani iwe ni kweli.
Aaku esipata.
Yani mama, iwe ni kweli.
Ayie aaku esipata.
Iwe ni kweli.
Aaku esipata.
Ni kweli unamtumikia Mungu.
Esipa ajo isiai Enkai.
Iwe ni kweli.
Aaku esipata.
Ni kweli umemaanisha, iwe ni kweli.
Aaku esipata.
Ukikosa hichi cha kwanza, wewe jiandae, utakufa maskini.
Enilau enedukuya njo metaa makeyiolo olokisi.
Na hicho sio kufa tu maskini.
Nemakeyiolo olokisi.
Utakufa maskini kabla ya muda.
Akeyo olmasikini eng'or enkata.
Sio kufa maskini.
Mee enkeeya olmasikini ake.
Yaani utakufa maskini kabla ya muda.
Akeyo olmasikini eng'or enkata.
Boda boda itakupindua huyo.
Aikimbidi orbodaboda nyido.
Kumbe ni kajamaa fulani ambako hakana ibada.
Kumbe orkiti ake duo enkiti mong'o nemeeta ibada.
Yaani ukikaona kanavyorukaruka kanisa utafikiri kanaabudu.
Endol isang'ita te kanisa nijo naa enche eseremita.
Ukiona kanavyotoatoa, kanavyofanya fanya huduma unafikiri ni kanaabudu.
Enidol itauro huduma nijo naa kegira aserem toltau lesipata.
Kumbe kajamaa kana ibada halisi.
Kumbe enkiti mong'o ake duo nemeeta ibada halisi.
Namba 2, nini kinasababisha watu waliokoka wawe maskini?
Enamba are, kanyoo nayau iltung'anak metaa maskini?
Jambo la pili, kama hawamtumikii Mungu.
Ore embae are, enimisiai Enkai.
Nafikiri ungenisomea ili andiko hili.
Ayieu sii nikisomaki ele kigeroto.
Luka ile sura ya 4 mstari wa 5, na tulishasoma, naomba urudie polepole.
Ngera sii ilo kigeroto le Luka.
Anasema akampandisha juu,
Ejoito. Neya shumata
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
nitodol karsisi pookin enakop.
Ibilisi akamwambia,
Sawa.
Nejoki Shetani,
nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu,
ayaki ena kitoo pooki wenkitoo enye. Amu atua nkaik ainei etii.
nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Naya oltung'ani pookin enaa enayieu.
Basi wewe ukinisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Kake enikisayia tedukuya nanu, eeku ntokitin inonok pookin kunonono.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa,
Nejoki Yesu nji, esiraki, esira.
Angalia, imeandikwa.
msujudie Bwana Mungu wako,
Moja, msujudie Bwana Mungu wako.
Sasa
Kiingereza sema worship only your God.
umwabudu yeye peke yake.
Umeona hivyo vitu viwili hapo?
idol nena tokitin are tenewueji, ntasho toonkejek inonok.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Ntasho toonkejek inonok.
Simama kwa miguu yako.
Entasho amu etaa kidipakita, eboita iltung'anak amu etaa kidipakita.
Tunamshukuru Mungu kwa kibali cha kuwa hapa.
Kijo Enkai ashe tenkaraki omon naishoo yiok.
Inua mikono yako, funika macho.
Ntukunya nkonyek inonok niapu nkaik inonok.
Wewe ambaye hujaokoka na unatamani kuokoka leo,
Ore iyie litu ejeu, niyieu nijeu taata.
kimbia hapa nikuongoze sala ya toba.
Kwetu ene maiongoza sala ya toba.
Wale waliookoka watabaki, lakini kama ni mara ya kwanza unanisikiliza
Kake tenaa enkata edukuya ake inining'ito,
au pia ulirudi nyuma unataka kuokoka, sogea hapa.
nito ninye kulo niyieu nijeu oo lukunya tenewueji matoomonoki.
Kabla sijaombea wagonjwa, nataka nikupe nafasi ya muhimu sana.
Eton itu aomonoki iltamoyia. Ayieu naisho eng'asata edupoto naleng.
Sogea hapa nikuongoze sala ya toba.
Kwetu lukunya tene maongoza sala ya toba.
Njoo kimbia.
Kwetu.
Njoo kimbia.
Kwetu.
Njoo kimbia.
Kwetu.
Kama upo sogea.
Enitii wou.
Naomba wewe ambaye ni mgonjwa usogea hapa.
Ayieu iltamoyia pookin neigoro lukunya tenaalo.
Adui amekushambulia kwa namna yoyote na ni mgonjwa,
Kira olmang'ati ntare tempukunoto pooki.
njoo panga mstari hapa. Oh, ni safi. Hao walio na karatasi wapange upande huu.
Ore loota nkarasini mpaka tenda upande.
Ya kwa nimeeleweka, wakae hivi.
Nche eton inchi. Nche eton inchi.
Mstari wao ukae namna hii.
Nche eton mstari lenche nchi.
Ni meso. Inua mikono yako juu.
Taapu nkaik inonok shumata.
Tafadhali wazuia watoto.
Mbung'a nena kera, mbung'a nkera, mbung'a nkera, mbung'a nkera.
Panga watu vizuri.
Mpanga lelo tung'anak esidai.
Ninyi watu wa Mvomero, Yesu ana uwezo kuponya.
Ntae iltung'anak le Mvomero. Idim Yesu aishiunye ntae.
Hicho walichokupiga nacho kitaondoka leo.
Ore ina nikitooshe ibung taata.
Tapoweka mkono wangu juu yako,
Aipik enkaina ino shumata iyie.
itakuwa ni mwisho wa mateso yako.
Neeku mwisho osina lino.
Worship God, worship God.
Nimesogea mtini pako, oh, ni safi kwa damu. Mwambie Yesu ya kwa ngikwa kwako. Mwambie tena Yesu, nimesogea. Come on. Nimesogea mtini pako Yesu, mtini pako, ni safi kwa damu, ni safi kwa damu ya kwa ngikwa kwako Bwana, nimesogea leo. Yesu, niko mbele zako, mtini pako Yesu, unisafi kwa damu, oh, ni safi kwa damu ya kwa ngikwa kwako. Endelea kuamini, mwambie Bwana, nimesogea mbele zako. Kuna jambo anataka kufanya kwenye maisha yako leo, usikae kimya. Mtini pako Yesu, mtini pako, unisafi kwa damu,
Nisaidie. Niponye. Yesu niponye.
ni safi kwa damu
Niponye. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie.
yako.
Nisaidie. Yesu nisaidie.
Ninaona maagano ya giza.
Yesu niponye.
Adolta nkitanapat naimin.
Na Mungu ananiambia anamtoa kwenye maagano.
Najoki Enkai aitau taata nena kitanapat naimin.
Maagano ya giza.
Nkitanapat naimin.
Simama juu.
Ntasho siiyie.
Unaitwa nani?
Keji ng'ae?
Abraham.
Abraham. Ulikuwa umeokoka au hujaokoka?
Itajeuwua apa nae?
Toka.
Ikaweje?
Nilikuwa nikiona kwenye maono naona mbinguni malaika, lakini zile sehemu ambayo naona malaika imefungwa.
Aha.
Na siku moja Yesu kaniambia unataka kufanya kazi yangu, nikakubali. Wakati nataka kuanza huduma kuwatembelea watu, Kaja kupata furugu ya watu nikapata kansa ya koo na saratani ya moyo.
Kansa.
Saidi mtumishi wa Mungu.
Umeokoka hadi sasa?
Itajeuo mpaka taata nchi?
Ndio.
Unajua kwamba kwenu kuna madhabahu za uchawi?
Iyiolo ajo etii ele naimin?
Najua kwa sababu shetani siku moja aliniambia nataka nikupe tiketi ya kuingia nchi yoyote bila kuonekana, nikakataa. Mara ya pili akaniambia nitakupa dawa ambayo inaitwa Inuka, ukikubali kitu chako chote kitainuka, nikakataa. Kwa hivyo akaniambia siku yoyote nitakukamata. Nikamwambia Yesu kwa pamoja nami.
Umewahi kuagua watu wewe?
Ira oloiboni.
Baba yangu ni mganga.
Out! Out! Fire in the mighty name of Jesus. Come! Come! Na kunyang'anya hii nafsi.
Tini pako
Na kunyang'anya hii nafsi.
Aor ina nafsi.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Tenkarna e Yesu.
Tangu sasa.
Aiteru taata nchi.
Mwache hapa chini.
Tonge.
ya kwa ngikwa kwako ni mnyonge kweli, umenipa nguvu ulivyo ni safi taka ni utimilivu. Yesu ni mnyonge kweli, leo umenipa nguvu ulivyo ni safi taka ni utimilivu. Mwambie Bwana, nimesogea mtini pako Yesu, mtini pako unisafi kwa damu, ni safi kwa damu ya kwa aradababo sereba gikwa kwako Yesu nimesogea. Nimekuja mbele zako Bwana nikijua majibu yangu yanatoka kwako. Mwambie Yesu, mtini pako usafishe maisha yangu, uni ni safi kwa damu ya kwa gikwa kwako nimesogea mtini pako Yesu, mtini pako unisafi moyo wangu Bwana, maisha yangu yapate ufunguo leo. Deliver my life, oh Lord. Ya kwa gikwa kwako mimi ni mnyonge kweli, umenipa nguvu ulivyo ni safi taka Utimilivu nimesogea mtini pako. Msalabani kwake kuna baraka, msalabani kwake kuna kuponywa. Unisafi kwa damu kwako, kwa imani zaidi nimesogea mtini pako, mtini pako. Ni safi kwa damu ya kwako nimesogea mtini pako, mtini pako. Oh, ni safi kwa damu ya kwa. Haya ni maombi yetu jioni ya leo. Emsema maneno hayo kwa imani, mwambie nimesogea Bwana, nime mtini pako, unisafi Yesu, nisafi kwa damu ya kwa. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down. Look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down. Yes, look at me, oh Lord, and answer my prayer. Restore my strength, don't let me down. Nitazame Bwana, jibu ombi langu, nitie nguvu tena, nisianguke. Nitazame. Nani anaweza akamwambia maombi hayo Yesu siku ya leo? Mwambie Bwana Yesu, jibu ombi langu, nitie nguvu tena, nisianguke. Nitazame Bwana Yesu, jibu ombi langu, nitie nguvu tena, nisianguke. Yesu, nitazame Bwana, jibu ombi langu, nitie nguvu tena, nisianguke. Nitazame Bwana, jibu ombi langu, nitie nguvu tena, nisianguke. Mwambie tena maneno haya.
Tutie nguvu tena tusianguke. Arana na mamosalaba, nitazame Bwana, jibu ombi langu, nitie nguvu tena nisianguke. Bwana Yesu, ninaleta maombi yangu, nitazame Bwana, ujibu ombi langu. Kumbuka wazazi wangu, kumbuka wadogo zangu, kumbuka ndugu zangu, nisianguke. Mwambie Yesu tu maneno hayo, nitazame Bwana, jibu ombi langu, nitie nguvu tena nisianguke. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Kama ni mchungaji mwambie, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Mwambie tena, ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu, mwambie sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Arada bareta, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Aya, umejawa na rehema na neema tele. Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Kama si wewe ningekuwa wapi mimi? Hebu mpe Mungu ibada, usikae kimya. Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama si wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
kama si wewe.
Kama sio
Hebu inua sauti yako zaidi hapo.
ningekuwa wapi?
Umeolewa? Eh?
Kiamaki.
Eh?
Ya.
Una watoto wangapi?
Nkera aja iyata?
Eh?
Watano.
Etejo nkera ong'wan.
Watano.
Me.
Yesu anakuponya sasa.
Kinchiunye Yesu taata nji.
Amen.
Come!
Toka.
Come!
Toka.
Mwachie tumbo lake tangu.
Tung'uiki enkoshoke enye taata nji.
Out!
Mbung'oto.
Toka nje kwa jina la
Mbung'oto tenkarna e Yesu.
Kama Nani angesi?
Nani angesimama? Ni nani angesimama?
Nani? Inua mikono yako.
Taapa nkaik inono.
Umejaa
Umejaa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu.
rehema au ya kabisa makosa kama unge mau hesabu
Kama unge hesabu
nani
nani angesimama?
nani
Nani angesimama?
umejaa rehema na neema hauya kabisa makosa ya.
Umejaa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu.
Mara ya mwisho, kama
Kama unge hesabu ni nani?
hesabu nani
Oh, ni nani?
nani angesi
Wewe umejawa
umejaa rehema na neema
rehema, hauyaoni
hauya kabisa makosa ya kama unge
makosa yangu. Kama
hesabu
ni nani Yesu?
nani angesi,
Nani angesimama?
nani angesi.
Wewe umejawa
Pokea maisha mapya, pokea maisha mapya
Tang'amu enkishui ng'ejuk. Tang'amu enkishui ng'ejuk.
rehema,
tangu leo,
Aiterra taata.
hauyaoni
pokea maisha mapya.
Tang'amu enkishui ng'ejuk.
Nageuza maisha yako kutoka kwenye aibu kuja kwenye heshima.
Aiwuang enkishui ino. Aiterra tenkirare. Alotu atua enkanyit.
Nageuza maisha yako kutoka kwenye aibu kuja kwenye heshima.
Aibelekeny enkishui ino. Aitau aitaru enkirare. Oh, ainiaa enkanyit.
Umejaa
rehema na neema, hauyaoni makosa yangu.
hauya makosa yangu. Inua mikono yako, mshukuru Mungu.
Taapa nkaik inono nchoo Enkai ashe.
Baba, tunapomaliza mkutano huu,
Ore papa kimbirip ena tumo.
naomba walinde watu wako, wale wa hapa na wale wanaosafiri.
Torripo kulo tung'anak. Lolo lene ololo opuo.
Damu yako iwe pamoja nao, waepushe na hatari zote.
Osarge lino metaa tenebo oninche. Aitontolonyo mbarani pookin.
Bariki mji huu katika jina la Yesu.
Tamayiana naa ena saa. Tenkarna e Yesu.
Na mimi kwa mamlaka ulionipa,
Ore taa enkidimata nikinchoo.
njoo fungua hapa. Hauyaoni. Ardhi ya Mvomero, inua mikono yenu juu.
Iltung'anak sembong'ore taa nkaik inono shumata.
Naitia ardhi hii mafuta
Apik ena arisi eilata Enkai.
ya kwamba itakuwa wakfu kwa Bwana.
Ajo eeku wakfu tolaitoriani.
Hakutakuwa na uchawi wala uganga utakaosimama katika ardhi hii.
Metii esena wala enaibon oitasho tenakop.
Mungu wa Isaka na Yakobo atawafanikisha na kuwaneemesha katika ardhi hii.
Enkai e Isaka o Yakobo. Isho ntae endupoto nisho ntae enkidimata. Tiatua ele osho.
Hapatakuwa na mwenye shida miongoni mwenu.
Mitoki aata oloota enyamali tiatua ntae.
Baba, kwa mamlaka ulionipa, naiweka ardhi ya Mvomero mikononi mwako.
Papa tenkarna te mamlaka ninchoo. Apik ena arisi Mvomero nkaik inono.
Ni wakfu kwa Bwana, ni matuo kwa Bwana.
Aita wakfu tenkai. Aaku ewueji naidimunye iltung'anak lenkai.
Shule hii ni wakfu kwako katika jina la Yesu.
Ore ena shule naa wakfu teyie. Tenkarna e Yesu.
Na wanafunzi wote wamebarikiwa katika jina la Yesu aliye hai.
Ore tung'ani pookin etamayianaki. Tenkarna e Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.